Tunazungumza mambo ya raha tu. Unajua ukiwa Yanga lazima utakuwa na raha. Na raha zinatokea wapi? Ni kutoka kwenye kikosi chetu kipya kabisa ambacho kimeanza mazoezi siku ya leo. Nazungumza na meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe, tupate ya kusikia mengi mazuri kutoka kwenye timu yetu ili raha ziongezeke. Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Raha zipo hazipo? Tuambie kwanza.
Raha pomoni, wewe pomoni wewe.
Pomoni ni
Raha pomoni, yani zimejaa zikamwagika huko.
zinajaa mpaka zinamwagika. Bwana, leo tumeanza hapa mazoezi, tumeshuhudia sura mpya, tumemshuhudia Prince Dube Mpumelelo akipasha, na kama umemnotice vizuri wakati anapasha alikuwa na zikiwekwa tano, yeye anafanya tano tano nyingine.
Yeah.
Hii ina tafsiri nini hapa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza maandalizi yetu ya msimu wa 24-25 vizuri kabisa siku ya leo, na tulikuwa na program mbili. Asubuhi tulikuwa na program ya medical check up kwa maana ya wachezaji kucheki afya zao, wairipoti pale Aga Khan asubuhi, na baada ya hapo wachezaji wakaja hapa Gymkhana kwa ajili ya training kidogo ya kushtuashtua kidogo viungo. Kocha Taibi ameshawahi yuko hapa, kocha wetu wa fitness. Kocha wetu wa goalkeeper Ala naye tayari yupo hapa.
Ala maskini.
Miguel Gamondi ameshaingia tayari nchini. Kwa hiyo kick off ya new season inaanza. Ni jambo zuri siku ya kwanza kama hii ya leo, wachezaji wanakuja wengi wakiwa na furaha, wakiwa na hamasa kubwa. Inatupa picha kwamba tutakuwa na msimu mwingine mzuri inshallah wa kwenda kupambana na kupata matokeo mazuri ya kuweza kuisogeza klabu yetu kwenye ramani kubwa ya kimpira barani Afrika.
Vipi? Tunataka tufahamu pengine ratiba, wananchi wanatamani kujua kipi kinaendelea kwenye timu hivi sasa.
Yes. Sasa hivi ni hizi siku tatu ni siku za kuripoti medical check up na pia session ya gym. Kuna wachezaji ambao wao wanaingia leo, baadhi yao walikuwa na muda kidogo kuchelewa, walikuwa na ruhusa kwa sababu majukumu yao ya timu ya taifa, waliongezewa kidogo baadhi ya siku za kupumzika. Lakini pia kuna session hiyo ya kwenda pale Aga Khan kwa ajili ya vipimo. Kwa hiyo ni session kama ya siku tatu hivi ambayo itafanyika, na hapa gym pia itafanyika. Baada ya hapo sasa tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutangaza programu nzima ya Young Africans kwenye maandalizi yake ya msimu ujao. Tumealikwa bwana leo Afrika Kusini. Umepata ile habari?
Nimepata habari hiyo.
Yes, na watu wengi wakawa wanauliza sasa programu hamjatangaza, inakuwaje tunapata mwaliko, tunaenda huko hatujacheza. Mechi ni tarehe 28 Alwatan. Mechi ni tarehe 28, na jambo zuri zaidi ni kwamba tutakuwa tumeshapata wiki kama tatu hapa za kunoa visu vizuri, kwa sababu sisi Young Africans ukituambia mechi ni jambo moja, tuambie mechi ina kombe, hiyo ni hadithi tofauti.
Za kutrain. Hadithi nyingine hiyo.
Sasa Toyota waliwafuata Kaizer Chiefs wakati wanakwenda kutengeneza huu mkataba wao, wakawaambia mwaka huu, of course ni mara ya kwanza unajua mashindano yanachezwa Alwatan, na wakawaambia Toyota, tunataka mcheze mechi kabla ya msimu kuanza, tafuteni timu bora kubwa yenye mvuto zaidi barani Afrika ndio mcheze nayo, msijali kuhusu gharama, sisi tutagharamia, nyie teni jina la timu tu. Kwa hiyo Kaizer Chiefs wakatulia chini, wakafikiria, wakaiangalia Afrika na ni nani mwingine mwenye sifa hizo ambazo Toyota anazitaka isipokuwa Yanga.
Isipokuwa Young Africans
Ni Yanga peke yake. Ukizungumza ubora tumeuongeza mara 10 yake. Ukizungumza thamani, thamani tumeongeza mara 10 yake. Lakini ushawishi ambao tuko nao sasa barani Afrika ni ushawishi mkubwa kuliko kweli. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wanachama wa klabu yetu Young Africans, tarehe 28 insha Allah Toyota watugia taji letu la kwanza.
la msimu.
Kwa maana yake msimu huu utakuwa msimu wa mataji
Na hili taji halitakuwa la kitaifa. Unajua hili taji ni la kimataifa.
la kimataifa.
Okay.
Kuna kauli yako unaitumia sana kwamba muda hatuna.
Hatuna muda.
Hatuna muda msimu huu wa kuongea ongea sana, wa kurukaruka sana. Huu ni msimu wa kuchukua mataji tu. Kwa hiyo kutana na mtu ambie hatuna muda.
Hatuna muda sisi.
Tunakwenda Afrika Kusini, tunachukua makombe yetu tunarudi nalo hapa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki taarifa rasmi, na timu itakuwa imeshaandaliwa kwa muda wa wiki za kutosha hapo. Tutakwenda kukiwasha pale Afrika Kusini inshallah.
Hayo Afrika Kusini kwanza ali tuyaache. Wakati tunafanya usajili, Alhamdulillah, friji lako limegandisha safari hii.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Nimepitia majaribu mengi kweli kweli na nimegundua katikati hapa Makolo walinitengenezea mpango. Walinitengenezea mpango, nikawa napokea DM nyingi za wadada wakianza kunisifia, mwenyekiti umezidi kuwa handsome, unanenepa. Nikamwambia sio mimi, ni Yanga wananenepesha. Lengo lao waniwekee mapandikizi ya watu niwe natoa siri. Lakini mimi nikakomaa na ibada, nikawaambia usiku na swali Mungu anakuonyesha hilo chaka bovu unaingia.
Visimamo vya usiku vile. Okay.
Kwa hiyo nimevuka mitego yote na friji limegandisha.
Friji limegandisha.
Hakuna siri. Imagine leo hapa tuna train na wachezaji ambao hatujawatambulisha, lakini hatusemi.
Hajatambulisha.
Kwa uvumilivu nao Alwatan. Nataka kuvumilia yule, unageuka unamuona mashine ile, mtu yule.
Bana. Huyu bado.
Lakini kusema unashindwa ndugu yangu.
Hausemi. Okay.
Hatari. Kwa hiyo usajili umekwenda vizuri sana na tumejenga timu nzuri ya ushindani.
Nilikuwa nataka nifike hapo Ali.
Yes.
Wakati mnatengeneza timu hii, bila shaka jopo linakaa pamoja na rais wa Young Africans ambaye vision na mission ya klabu hii ipo kwake yeye.
Ipo kwake, yes.
Mlikuwa mnataka kutengeneza nini Ali?
Kwanza rais wa klabu yetu ni mtu anayeamini 100% kwenye weledi. Tulipokea ripoti ya benchi la ufundi kupitia ofisi ya mtendaji mkuu na ikaenda moja kwa moja kwa rais ambaye yeye anashirikiana na kamati ya utendaji, wanakwenda kuangalia ni maeneo gani kocha amependekeza yaboreshwe na ni kina nani kocha anafikiri ni sahihi wakija kujoin timu yetu. Na ukiangalia tulikuwa hatuna mbwembwe, tulikuwa tunawinda kimya kimya, kwa sababu watu tulikuwa tunataka tuwachukue ni watu wakubwa, watu ambao ukienda kwa kelele unawapoteza. Ndio maana tulinasa watu, watu wakashtuka mwishoni, mwisho jioni mtu anashtuka kwamba sina tena mtu hapa, unaelewa?
Jioni mambo ya kabombe.
Kwa hiyo tulikuwa tunapita nyatu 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 kimya kimya mpaka usajili tukawa tumeukamilisha. Kwa hiyo sisi wakati dirisha linafunguliwa hivi, injinia alikuwa anachoma nyama tu. Ipo zake na Hakimi huko Serengeti, ipo zake Zanzibar, anachoma nyama tu kwa sababu shughuli ashaimaliza. Kwa watu wanashtuka tayari too late, mwamba ameshamaliza mambo yake.
Okay. Tayari
Kwa hiyo ulikuwa usajili mzuri ambao tumeufanya kwa umakini mkubwa sana.
bwana tumemtambulisha beki.
Boka. Boka, unajua Lwatan ni mara 100 ushambuliwe na nyuki kuliko ushambuliwe na mtu anaitwa Boka.
Okay. Naboka.
Sababu Boka sifa yake, mabeki wengine huwa wanapanda na kushuka.
Na kushuka.
Yaani beki anapanda na kushuka. Boka yeye sifa yake anapanda na kufunga. Yaani hashuki. Akipanda ni goli.
Ujue goli hilo.
Kuna mechi niliposti clip yake jana, dakika ya 7.
Dakika 7.
Boka alivyoenda tu mbele, bismillah, kamba. Yaani Boka ukimwona amepanda, ujue hicho kiti hakishuki mpaka watu wainuke.
Hesabu nyavu inacheza.
Si kuna kiti kinapanda afu kikimwagiwa maji kinashuka.
Kinashuka,
Kiti cha Boka kishakaa kichwani ni goli baba.
Hakuna kushuka.
Ule usajili.
Beki mrefu vipi?
Unajua mimi nimwambia watu, sisi tumesajili timu ya kwenda kuchukua CAF Champions League season hii. 100%. Watu wanaanza kuchambua, haiwezekani. Haiwezekani, wewe Yanga umeiona?
Umeiona?
Yanga wewe Yanga ukitaka kuichambua unaichambuaje? Sasa hivi Yanga ndio timu pekee hakuna mchambuzi hata mmoja anaweza kupanga kikosi cha Yanga na akapatia. Kila mtu ana wasiwasi, hapa aanze fulani, fulani huyu hapa. Na hapo tumetambulisha watu wanne tu.
Bado wengine.
Just imagine tukamaliza na hao unaona hapa. Si hatari hiyo? Taibi.
So friji lipo kaka, friji lipo kaka.
Anajizuia.
Tumalize hapa, bila shaka wananchi wamepata kuhabarika ratiba ya wiki hii, pengine mazoezi mepesi mepesi kama ulivyosema hapa.
Yeah. Yes.
Tunakwenda kuanza msimu mwingine Ali.
Yes.
Wananchi hawajawahi kukataa kile ambacho huwa unawaambia, ukiwaita uwanjani wanakuja.
Sahihi.
Tayari tumeshawasajilia watu
Kwanza majembe yanaendelea kushuka. Tutakamilisha zoezi hizi la usajili ndani ya siku 5 zijazo, tutakuwa tumeshakamilisha kila kitu. Baada ya hapo, nitumie fursa hii kuambia watazamaji wa Yanga TV, kwanza hongereni sana, tumefikisha subscribers 600,000 na kuwa timu ya kwanza Tanzania kuwa na subscribers wengi zaidi, 600,000.
600,000.
Kwa hiyo mmetisha sana wananchi, na Afrika na namba 2.
Na Afrika ni namba 2. Namba 2.
Mmetisha sana wananchi, na tunaamini maoni ambayo mlikuwa mkitumia mwaka huu tunakwenda kuboresha zaidi, na Yanga TV inakwenda kuwa kubwa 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 zaidi ambavyo ilikuwa. La pili ni kilele cha wiki ya wananchi. Jamani, Agosti 4, tarehe 4 Benjamin Mkapa. Hiyo ndio siku ambayo Tunaposema upande fulani, upande fulani, huu utapanga wewe hiyo timu. Hivi imagine siku moja Chama, Maxi, Aucho, Muda, Azizi, sijui Pacome, Profesa, Prince, Dube, Mpumelelo, huyo na huyo na huyo wote wapo.
Umemtaja Prince? Huyo na huyo. Na kuna mtu.
Alafu wewe usije kwa Mkapa. Hiyo siku ni mimi na hapa naendelea kumshawishi injinia anikubalie, yani tupate mechi mbili kwa siku moja Alwatan.
Okay.
Tupige saa 12 kikosi cha kwanza, saa 12 kikosi cha pili.
Okay.
Moto tu umae, yani tuumae na watu tusiki roho mbaya siku hiyo.
Raha tu zitembee humo, raha tu, raha tu.
Ni burudani, wiki ya wananchi ni burudani sana, na naamini mashabiki wa Young Africans unaweza wakosa vitu vyote kipindi cha mwezi wa 8, ila sio kilele cha wiki ya wananchi. Hii ni funga kazi. Hii ni hatari babu.
Bwana, kuna majina mengi hapa. Kuna mtu anaitwa Messi, kuna mtu anaitwa Neymar, kuna mtu anaitwa, wanakuja hapa.
Wewe unanichokonoa, unaanza kunichokonoa niongee vitu.
Anakuja lini?